Mtihani huo, ukikaa na mke wako na mama yako, mtihani wewe utajua, lakini mke hajui. Yeye anajipa mamlaka kwa 150% yeye, na anaweza asimthamini. Mtu wa kwanza ambaye anaweza akafikisha malalamiko ni mke wako. Sasa uwe makini, kichwa chako kiwe sawa sawa. Haya anayoyasema ni sahihi, si sahihi, lakini yule ni mama. Utaenda kumwambia wewe mama, mbona nini? Na maana unamfokea. Ishu nyingine na wewe unajiingiza. Sasa kijana alipendelea upande fulani kwa mke dhidi ya mama yake. Mama akanyamaza. Sasa ilipofikia mauti yamemfika, hawezi kuitamka la ilaha illallah, na inajulikana ni kijana ambaye alikuwa ni mwema, yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafikishiwa habari hii kama bwana Alqama hawezi kuitamka la ilaha illallah na kile alivyotamkwa, na sisi tunatarajia kwamba ni mtu wema. Vipi? Akenda kufika akamtazama akasema, je, huyu kuna yoyote aliye hai katika wazazi wake wawili? Akaambiwa yupo, yupo mama. Akamwambia niteni mama. Akamwambia mama, una matatizo naye gani? Akasema lau kama sio wewe nisingesema, kwa sababu umekuja bwana Mtume kwa heshima yako ndio nitasema, lakini mwingine yote angeniuliza kwambia ah, wala sina matatizo naye. Ah, mwanangu, sina matatizo naye. Na mama anatuumiza kwa sababu bora ujue lile tatizo ulisolve. Hasemi, hujui kafurahi, hujui kakasirika. Kwa hiyo amwambia kama sio wewe basi nisingesema. Haya ni lipi? Asema huyu mtoto siku fulani nilikosana na mkewe, akampendelea mkewe. Haya, msamehe. Mtume anamwambiaje? Msamehe. Sasa simsamehe. Umsamehe. Simsamehe. Msamehe, asema simsamehe. Haya, kama msamehe. Mtume akatoka. Mba vijana, hebu nikusanyeni kuni upesi. Mara moja kuni zikakusanywa pale. Washa moto, ukawashwa moto. Mama auliza watakufanyaje? Sasa nataka kumchukua nimtie motoni mbele yako. Kwa sababu ukiambiwa anaingia motoni siku ya kiyama unaona kama jambo haliwezekani fulani hivi. Sasa nataka uonyeshwe advertisement hivi itakavyokuwa ni hivi, achukuliwe atiwe ndani ya moto mbele yako, unasemaje? Akasema basi usifanye tena, nimemsamehe. Umemsamehe. Haya, mimi naondoka. Alipoondoka anawaambia baadhi ya masahaba, mtazameni ataitamka la ilaha illallah. Yawezekana yule mama kasema yale kwa kuniona aibu mimi. Kama msimamo wake yule, lakini kwa sababu mtume tu, haya amemsamehe. Ni kwamba ile, lakini je, ni kweli? Ndipo akasikia yule kijana anaitamka la ilaha illallah. Kuonekana kwamba Allah mpaka akupe ithbati, akuwezeshe kuitamka la ilaha illallah. Kwa hiyo wewe toka nda muimbia wewe, sema la ilaha illallah, hawezi. Wewe mwambie, lakini umuombe Mwenyezi Mungu amweze kumpa taufiki.